Mheshimiwa Ester Bulaya atafuatiwa na mchangiaji wetu wa mwisho Mheshimiwa Asia Sharifu Omar.
Mheshimiwa Spika, Newsroom takriban miaka 6 magazeti ya Uhuru na Mzalendo na Burudani. Mheshimiwa Spika, nimeona watu wengi wamejikita katika michezo, lakini pia Mheshimiwa Waziri, waandishi wako wa habari wanalipwa vibaya sana. Mheshimiwa Spika, utakubaliana na mimi na waheshimiwa wabunge, waandishi wa habari wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana na taifa letu linawategemea waandishi wa habari kuielimisha jamii. Lakini Mheshimiwa Spika, waandishi hao wamekuwa maslahi yao ni madogo sana, na ni waandishi wa vyombo vya habari vyote vya serikali na vyombo vya habari binafsi. Sio walioajiriwa tu mishahara yao midogo haiongezwi, hata correspondent journalist na wenyewe wanalipwa vibaya sana. Hapo nimezungumzia correspondent kwenye print media, sijazungumzia kwenye electronic media. I mean, watangazaji nimezungumzia tu kwenye magazeti, lakini wote wanalipwa vibaya sana na hawana watu wa kuwasemea. Sisi wanahabari kazi yetu ni kusemea wengine, lakini bunge hili linapaswa kuwasemea waandishi wa habari. Wanatumia kalamu yao zao, wanatumia midomo yao kuhakikisha wananchi wanajua taarifa mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri wa Sera, dada yangu pale Jenista, vyombo vya habari havipeleki michango, baadhi ya vyombo vya habari. Kwa hiyo hatima ya waandishi wa habari baada ya kumaliza kazi zao haieleweki. Nimekutana tu na baadhi ya wanahabari hapo wachache nje, na wenyewe wamebidi waanze kufuatilia kama michango yao inaenda. Michango yao haiendi kwenye mifuko ya hifadhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mbali ya maslahi madogo, kile wanachokatwa hakipelekwi. Hilo nalo naomba ulifanyie kazi. Lakini Mheshimiwa Waziri, tabia ya kufungia fungia vyombo vya habari, tukubali tukatae, vyombo vya habari ni CAG mwingine. Tusitake tu kutolewa habari za kufurahisha. Lazima tukubali na kukosolewa, zote ni habari za kujenga taifa letu. Kwa mfano Mheshimiwa Spika, unakuta unafanyiwa interview, mwandishi wa habari anakwambia Esther, usiende huko, tutafungia. Sasa unafungiwaje wazo nilolitoa mimi? Kwa hiyo kuna shida Mheshimiwa Spika, na ukweli soko la magazeti limekufa. Sasa hivi hamna mtu ambaye, wengi hawanunui magazeti kwa sababu anajua anaona habari zile zile. Habari za uchunguzi sasa hivi zimepungua. Makala za uchunguzi zimepungua. Hebu hata ukienda kwenye mijadala, angalia tathmini mbalimbali zinapotolewa, watu wanatoa kwa hofu. Sasa hatusemi kwamba hakuna uhuru usiokuwa na mipaka, lakini tukiwahakikishia hao waandishi wetu wa habari wafanye kazi zao kwa weledi, hata kama wanapotukosoa magazeti yao hawafungiwi fungiwi ovyo. Mheshimiwa Waziri, ukifungia gazeti moja ina maana umesimamisha zaidi ya familia 50, zaidi ya wafanyakazi 50 hawana ajira. Ina maana watoto hawaendi shule. Unawaweka hizo familia katika hali ngumu. Kwa mfano tuzungumzie faini. Faini imekuwa kama chanzo cha mapato. Watu walikuwa wanazungumzia upande wa michezo, hata huku kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari kuna shida. Unamtoza mtu faini kubwa, mtoze faini kidogo hajirekebisha, lakini sio faini ikiwa chanzo cha mapato. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, hizi faini zisiwe chanzo cha mapato. Mnapofungia gazeti moja, mbali ya kumwathiri yule mwenye chombo, lakini mnawaathiri hawa waandishi wengine ambao mbali tu ya maslahi yao madogo, lakini pia unamfanya sasa anakosa kazi kabisa, anashindwa kuendeleza maisha yake. Kwa hiyo nilikuwa naomba maslahi ya waandishi wa habari, tabia ya kufungia fungia vyombo, hebu acha waandishi wa habari wafanye kazi kwa uhuru.
Tukosolewe, tujenge taifa letu, tusipongezwe tu. Lakini pia Mheshimiwa Spika, mmezungumzia hapa mpira. Mmoja tu ndo amezungumzia timu ya wanawake, tena amegusa tu. Hapa mnapozungumzia uwekezaji kwenye mpira wa miguu, timu ya mpira wa miguu ya wanawake imekuwa kama mtoto wa tima kwenye taifa hili. Mbali ya kufanya vizuri, timu ya taifa ya wanawake imekuwa ikichangiwa changiwa. Aibu. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwenye kurudisha michezo mashuleni hakuna program ya timu ya mpira wa miguu ya wanawake.
Asante sana.
Hivi kweli ndio tunataka timu zetu zikashindane na Brazil, zikashindane na Senegal ambazo zinaenda kucompete kwenye kombe la dunia?
Asante sana. Asante Mheshimiwa Ester Bulaya.